Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena katika wasaa huu wa kujifunza neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Leo hii tena tumekutana katika wasaa huu mzuri kujifunza, na tuna somo zuri sana, tuna title nzuri sana siku ya leo, na vile vile ninakuomba ikiwa unabarikiwa na mahubiri haya, basi unaweza ukabonyeza subscribe, pia ukanionyesha kwamba una like, yaani umependa mahubiri haya yananitia moyo. Ukibonyeza like unanitia moyo kwamba kuna watu fulani wamesikiliza, wameelewa. Lakini pia ukicomment ukanieleza una mawazo gani, pia nitashukuru kwa sababu unaeleza wazo lako ambalo liko moyoni mwako. Kama umebarikiwa, basi unaweza ukaniandikia kwenye comment, nimebarikiwa. Kama kuna swali pia unaweza ukauliza either ni kwenye comment au ukanitumia kwenye hiyo WhatsApp number. Hiyo WhatsApp number ni kwa ajili ya kuwasiliana na mimi na kuniambia vile ambavyo neno limekubariki. Haleluya, amina. Sasa leo tuna somo lingine ambalo nimelipa kichwa uponyaji wa jicho. Uponyaji wa jicho. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kwenye ile Luka 11 mstari wa 3, tunaweza tukafungua pamoja Luka 11 mstari wa 33. Neno la Mungu linasema kama vile, Bwana Yesu asifiwe. Luka 11 mstari wa 33. Neno la Mungu linasema hakuna mtu awashaye taa na kuiweka mahali palipositirika au chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona mwanga. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga. Lakini likiwa bovu, mwili wako nao una giza. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Basi kama mwanga umeenea katika mwili wako wote, wala hauna sehemu iliyo na giza, mwili wako wote utakuwa na mwanga mtupu, kama vile taa ikumulikiapo kwa mwanga wake. Haleluya. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu nasema asante. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu, ufunue neno lako tupate kulielewa. Mawazo yangu ninayatoa, maneno yangu ninayatoa, ninaweka wazo lako, ninaweka neno lako. Katika jina la Yesu Kristo ninatiisha kila fikra, mawazo vikapate kumtii Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho wa Mungu, ninaomba ukaseme na huyu mtu asiondoke kwenye hii video mpaka utakapokuwa umezungumza na yeye. Katika jina la Yesu naachilia damu ya Yesu kwa kila anayesikiliza. Ninaachia damu ya Yesu kwenye masikio yao, naachia damu ya Yesu kwenye macho ya huyu anayeangalia, na mimina damu ya Yesu kwenye macho yake, na mimina damu ya Yesu kwenye macho na masikio ya huyu mtu ambaye anasikiliza saa hii. Katika jina la Yesu ninafunga kila nguvu za adui na nguvu za kipepo na nguvu za shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Asante Roho Mtakatifu. Sasa tulikuwa tunajifunza kwenye Luka 11:33. Hakuna mtu ambaye anawasha taa. Neno la Mungu nasema hakuna ambaye anawasha taa alafu anaiweka chini. Let's say ni chemli, wote tunaifahamu chemli. Wengi wetu tunaifahamu chemli. Sijui kama kuna watu ambao wafahamu, labda ambao wamezaliwa hivi karibuni na ambao hawajawahi kuiona. Lakini chemli ni ile taa ambayo ni inatumia mafuta ya taa na unawasha kwa kiberiti, na mara nyingi inakuwa ina glass. Kwenye taa kama ile, hakuna mtu ambaye anachukua ile taa alafu anaiweka kwenye uvungu, ila anaichukua ile taa alafu anaiweka mahali ambapo kutaenea mwanga. Either anaweza akaiweka ndio chini lakini ikaeneza mwanga, au akaiweka juu ikaeneza mwanga, lakini ni eneo ambalo ule mwanga, lengo la ile taa litatimia, ambapo lengo la ile taa ni kuleta nuru, kuleta mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kwa sasa hivi nyumba zetu tulizonazo tuna taa zile ambazo ni za kisasa. Hakuna mtu ambaye anajenga nyumba alafu anaweka taa kwenye sakafu.
Unless kama ni taa za urembo, lakini hakuna mtu ambaye anaweka taa kwa lengo la kuleta mwanga katika chumba au nyumba afu akaiweka chini ya sakafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna taa, neno la Mungu linasema. Na pia neno la Mungu linasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Inamaanisha sisi tunatakiwa kuleta mwanga. Wewe kama nuru ya ulimwengu, wewe ambaye ni mfuasi wa Kristo, ni nuru ya ulimwengu. Inamaanisha kwamba unatakiwa kumuonyesha huyo Kristo aliyoko ndani mwako kwa watu. Yaani Kristo aliyoko ndani mwako sio wa chumbani mwako. Kristo aliye kwako ni kwa watu wote. Kunena na watu kwa habari ya habari njema, kuwaambia watu kwa habari ya Yesu, kueneza neno la Mungu pia, kwa kuwaeleza watu kwa habari ya Yesu Kristo, kuambia watu kwamba Yesu anaokoa na kuambia watu kwamba Yesu yu karibu kuja. Lakini licha ya hivyo, kwa matendo yako mema, kufanya yale ambayo Yesu ameyasema katika neno lake, watu wote wayaone, watu wote wayajue. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa sisi ni nuru. Kwa hiyo wewe kama nuru, wewe mmoja tu unatosha kuleta nuru kwa kikundi cha watu au kwa kijiji kizima, kwa neno utakalofundisha, kwa vile utakavyowaambia, lakini kwa matendo yako pia. Ni matendo yako ya kusaidia watu labda, au matendo yako mema unayoyatenda, matendo yako ambayo sio ya mwilini, yani sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakiona na wakijua kwamba huyo ameokoka, mbona anafanya dhambi? Kwa hiyo unakuwa katika ile hali nyingine ambayo watu wanakuwa katika sitofahamu. Kwa hiyo sisi kama nuru tunatakiwa kueneza nuru, kumtaja huyu Kristo katika mataifa, kumsema huyu Kristo mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linaendelea linasema kwamba taa ya mwili ni jicho. Hapo ndo naingia kwenye ile neno langu, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa safi, kwa sababu taa ya mwili ni jicho. Tukienda pale pale kwenye ule mfano wa chemli, chemli yako ukiisafisha ikang'aa kwenye kile kioo, inamaanisha hata unapowasha kiberiti ule mwanga unatoka kwa uzuri zaidi na unatoka mwanga mzuri zaidi. Lakini ile chemli ikianza kupata ukungu, hakuna mwanga, au ukishusha utambi wako kunakuwa tena hakuna mwanga. Chemli ile ikiwa chafu na ikawa na giza, kunakuwa tena hakuna mwanga, hata ile nuru ambayo iko ile mle ndani haiwezi tena kuonekana, na hata kile chumba na ile lengo la kuweka ile chemli linakuwa halipo tena. Na hata unapochukua chemli ambayo haijawashwa ukaiweka tu hapo, kunakuwa hakuna tena ile lengo, kwa sababu chemli ile imefanya nini? Imezima, au ile chemli haifanyi kazi, ni mbovu. Unapokuwa na taa umewasha ni mbovu, ile taa haiwezi tena kufanya nini? Kufanya kile ambacho kinatakiwa kukifanya. Tunaambiwa jicho ndio taa ya mwili, na ili mwili wako uwe na nuru, tunatakiwa kuwa na jicho ambalo ni safi. Kwa nini sasa ni muhimu tuwe na mwili wenye nuru? Tutaona hapo kwa nini natakiwa kuwa na mwili wenye nuru. Kwa sababu ukiwa na mwili wenye nuru, utaeneza hiyo nuru ulimwenguni mote, utaeneza hiyo nuru kwa watu wote. Huwezi ukaenda kwenye giza, huwezi ukawa na giza ukaenda kwenye giza ukaeneza nuru, kwa sababu una giza ndani yako na watu wanalishuhudia giza. Kwa hiyo nuru hawataiona ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hili jicho, je, ni jicho gani? Je, ni jicho hili ambalo nakutazama wewe? Jicho hili sio kama jicho hili, kwa sababu kama ingekuwa ni jicho la mwilini, inamaanisha nikifumba macho hivi hamna nuru, nikifumbua kuna nuru. Inamaanisha kama ni kipofu, vipofu au watu ambao hawaoni wote, inamaanisha kwamba hawana nuru. Sio kweli. Kwa hiyo jicho linaloongelewa hapa sio lile la mwilini, ni jicho la rohoni. Na ili jicho la rohoni linaloongelewa hapa ni nini? Ni ile nafsi. Na ile nafsi yako ndio uhai ulioko ndani mwako ambao unaifanya mwili wako wote kuonekana una uhai. Yaani nafsi yako inapokuwa na uhai, mwili wako nao unakuwa na uhai. Sasa huu uhai unaoongelea unaweza ukawa ni uhai wa mwili na uhai wa roho, kwa sababu kuna kuzaliwa kwa mwili na kuzaliwa kwa roho.
Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwa roho si kule kuzaliwa kwa kuingia tena kwa mama yako kazaliwa, hapana. Ni kuzaliwa upya. Na unapozaliwa upya katika roho, lazima iingie tena ile pumzi ya uhai ndani yako, katika nafsi yako, ili nafsi yako iwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwenye Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mungu alipokuwa akimuumba mwanadamu, alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Lakini alipokuwa ameshamuumba, alipokuwa ameshachukua lile vumbi, alisema namuumba kwa mfano wangu na kwa sura yangu. Lakini alipochukua lile vumbi, akalifinyanga finyanga, akaweka ule udongo. Alipopulizia ile pumzi, ukienda kuangalia kwenye ile Mwanzo 2 mstari wa 7, kuanzia wa 7, alipopulizia pumzi hai, nafsi ikawa hai, na yule mtu sasa akawa hai kama vile alivyomuumba. Mungu ametuumba kwa namna ya kutisha sana, na ndiyo maana hata alipotaka kuja duniani alitumia mwili ulio nao sisi. Hakutumia mwili wa malaika, kwa sababu ilibidi angeweza kutumia mwili wa malaika, angeweza kutumia miili mingine, lakini alitumia miili tulio nayo sisi. Maana hata malaika wakituona wanakuwa excited, ingawa wanajua ni miili yetu, lakini bado they are excited. Bado they are excited. Na hata kama wakiwa wamechukua, hata kama ni sijui nielezeje hii, lakini nafsi tunapokuwa tunapumziwa pumzi ya uhai, nafsi inakuwa hai. Sasa tukiangalia kama vile jua, mfano wa jua, nimetoa mfano wa chembe, lakini hebu mfano wa jua kama linavyomulika, ni jua moja lakini linakuja linamulika katika nchi mbalimbali. Ndivyo ambavyo wewe mtu mmoja ukiwa na nuru, ndio effect ilivyo. Ukiwa na nuru ndani yako unaweza ukasababisha badiliko kwa maelfu na maelfu ya watu, wewe mtu mmoja. Ndio maana shetani yuko constant anatupinga ili kwamba nuru ile iondoke ndani yetu, nuru iondoke ndani yetu, ili kuwe na giza, tusilete ile nuru, kwa sababu impact ya wewe mtu mmoja, nuru yako inaweza ikaleta impact kwa maelfu na maelfu ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema kwamba nimezungumza kuhusu kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu, lakini pia nimesema kwamba nafsi yako inapokuwa giza unakuwa mfu. Yaani nafsi yako unapokuwa umeokoka, umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa nafsi yako, Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nafsi yako inakuwa na uhai, unakuwa na nuru ndani yako, unakuwa hai. Lakini unapokuwa na giza, nafsi yako inapokuwa giza, kumbuka neno la Mungu linaongelea kuhusu matendo ya mwili, matendo ya mwili ambayo yanatajwa kwenye kile kitabu cha Galatia 5:19-21. Yanatajwa matendo ya mwili kama uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Nenda kasome kwenye ile Galatia 5:19 mpaka 21. Haya matendo ya mwili yanatajwa hapo. Lakini haya matendo ya mwili yanaanzia kwenye nafsi. Kwa sababu nafsi ndio your willingness to do something. Ndio kile kinachokufanya wewe ukubaliane kufanya kitu ambacho kina communicate, kinaenda kwenye mwili. Kwamba unaanzia kwenye nafsi, kwamba nafsi inasema nina labda tuna matendo mabaya. Nafsi yako inawaza nifanyeje, nifanyeje, itabidi niende nikaibe. Kwa hiyo kinachoanza sasa kumove, kinachokuwa kimefikiria ni ile nafsi yako ndio imekubaliana. Baada ya hapo inaualika mwili. Mwili unatoka, unaanza kutembea na mwisho wake tunaenda mpaka kufanya kile kitendo ambacho tumeamua kwenda kukifanya. Kwa hiyo matendo haya ya mwili yanaanzia rohoni, yanaanzia nafsini mwako. Yanaanzia nafsini, sio rohoni. Yanaanzia nafsi yako, kwa sababu unapokuwa yanaanzia nafsini mwako, na nafsi yako inapokuwa mfu, unakuwa unakosana, kunakuwa tena hakuna upatano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 6, bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai.
Bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Kwa hiyo usipojizuia nafsi yako, namaanisha nafsi yako ikakubaliana kuwaza na kuyatenda yaliyo ya giza, basi hiyo nafsi yako inauletea mwili giza na nafsi yako inakuwa mfu, ingawa mwili wako uko hai, tunakuona unatembea, wewe uko hai, mwili wako uko hai, unatembea, lakini nafsi yako imekufa. Kwa hiyo kama hujaokoka, ndio umepuliziwa pumzi ya uhai, umepuliziwa pumzi na Mungu, ndio maana umekuwa mwanadamu, umezaliwa, ndio maana una uhai. Lakini kuna kuzaliwa kwa mara ya pili, ambapo kule kuzaliwa kwa mara ya pili, unapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kunakuja tena uhai ndani yako, inakuja nuru ndani yako, nafsi yako inakuwa hai na unakuwa na nuru ndani yako, na ile nuru unatakiwa sasa kuendeleza, iendelee kuwa na nuru ndani yako. Yaani ukiokoka sio mwisho wa mambo yote, kwamba nimeokoka tayari naweza nikaendelea kwenda disco nikafanya ninavyotaka, naendelea kunywa pombe, naendelea usiku kuvuta sigara, naendelea kufanya kila dhambi ninayojua naweza nikaifanya. Hapana, kwa sababu utakapoendelea mwili wako, nafsi yako inakuwa na giza na mwili unakuwa na giza, na hapo unaondoa mawasiliano na mahusiano mazuri na Mungu. Kwa sababu Mungu anapenda tuwe na uhusiano mzuri na yeye. Na yeye Mungu ni roho. Na ili roho yako ulionayo sasa ipatane na Mungu, ni lazima ukae katika utakatifu. Ni lazima ukae katika kujitakasa. Ndio maana sisi kama wanadamu tuna miili na kama nilivyosema kuna nafsi, lakini pia tuko katika vita. Wakati wote tunapingwa na shetani, wakati wote shetani anataka tumkosee Mungu ili tukosane naye. Kila wakati lazima ujijue kwamba tunatakiwa kuingia katika toba. Ndio maana neno linasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa katika dhambi, hata ule utukufu wa Mungu unapungua, kwa sababu ndani mwako kunakuwa hakuna tena ile roho ya Mungu, kunakuwa hakuna roho wa Mungu. Hata na ndio maana Mungu anapokupa kitu, anapokupa huduma, anapokupa karama, anatumia mwili wako uifanye ile karama, na hawezi kuiondoa, na wala karama huendi nayo mbinguni. Maana roho yako inaenda mbinguni, na karama unapewa kwa ajili, na kipawa unapewa kwa ajili ya hapa duniani, kwa ajili ya ku edify mwili wa Kristo. Utapewa karama ya uponyaji, utapewa karama ya miujiza, utapewa karama zote utapewa. Lakini hizo karama haimaanishi kwamba ukitenda dhambi hizo karama zinaondoka. Haziondoki. Sema labda wewe mwenyewe ukajisuta na kusema sifai na acha kufanya. Lakini ukiendelea karama inaendelea kutenda kazi. Kwa hiyo kufanya karama sio kigezo cha utakatifu. Kuwa unaponya watu sio kigezo cha utakatifu. Kumwombea mtu na kumuona kwamba anakombolewa sio kigezo cha kwamba una ukaribu na Mungu. Pengine yule unayemwombea ndio mwenye ukaribu na Mungu. Mungu anataka kumletea msaada. Anajua kuna kitu fulani nilikiweka kwa fulani, lazima aende akakipate, kama ni cha kimungu yeye ndo alikiweka. Kwa hiyo kufanya matendo ya miujiza, Mungu kukutumia sio ishara ya kuitwa. Ndio maana neno la Mungu linasema sio ishara ya kwamba ya utakatifu. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba siku ile itakuja watu watasema, Bwana, tulifanya miujiza kwa jina lako, tuliponya kwa jina lako. Yesu atawaambia, ondokeni nyinyi siwajui nyinyi watenda maovu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanakuwa wanajihesabia haki kwa sababu bado wanatumika. Kuna wanaojihesabia haki kwa sababu Mungu bado anawatumia. Mungu anaweza anakutumia kwa sababu kuna neno moja, kuna neno fulani liko kwenye Biblia. Nimesahau lilipo, lakini nikikumbuka nitalisema, ambalo Mungu anasema kwamba kile ambacho ameshakiweka ndani mwako hakiondoi. Kwa hiyo karama amekupa, chochote kile ambacho gift yoyote Mungu ameweka ndani mwako haondoi. Unaweza ukakengeuka sawa, ukafanya ulivyofanya sawa, kwa matendo ya mwilini sawa, unless umeuza nafsi yako, kwa sababu kuna watu huwa wanauza nafsi yao, na wakishauza nafsi zao kwa mapepo na kwa shetani, na shetani akawapa karama zake, basi hicho ni kitu kingine.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini karama yako, lakini unapotaka kuenenda katika utakatifu ni lazima nafsi yako iwe safi. Sasa unajitakasaje? Unaitakasa vipi nafsi yako? Kwamba hujihesabii na haki. Kila siku lazima tujitakase. Na jinsi gani ya kujitakasa ni kwa njia ya toba. Lazima tutubu kila wakati, na kuna wakati unaweza ukajijua kabisa kwamba hapa nimefanya kosa. Uwe haraka sana. Uwe haraka sana kutubu. Kabla hujafanya chochote, kuwa na haraka sana kama unajijua. Lakini kuna wakati unaweza ukafanya umemkasirisha Mungu na usijue kwamba umemkasirisha Mungu. Kama pale ambapo hujui kama umemkasirisha Mungu, basi ni vizuri kila siku kutubu. Lakini katika kutubu kwako mwambie Mungu, ninaomba ikiwa kuna chochote ninachokifanya ambacho hukipendezi, lakini mimi sijui, naomba unidhihirishie, naomba useme na mimi ili kwamba usiendelee kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila wakati namna ya kuitakasa nafsi, tunatakasa nafsi kwa toba. Tunatakasa nafsi kwa toba. Yaani unapokuwa unatubu, kwa sababu damu ya Yesu imemwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo damu ya Yesu kumwagika. Damu ya Yesu imemwagika msalabani na ni nguvu kweli, ni nguvu. Kwa hiyo damu, umwagikaji wa damu ya Yesu ulimwagika. Kwa hiyo unapomkumbusha Mungu kwa habari ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, kwamba hii damu ilimwagika msalabani, ilimwagika kwa ajili yangu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ninaomba Bwana nisamehe. Iangalie damu iliyomwagika msalabani, nisamehe kwa habari ya hili jambo. Hakuna dhambi ambayo Mungu ataisamehe. Usijichukie kwa sababu umefanya kitu fulani ukajiona labda mimi nimeshakuwa muuaji, mimi tena ndio nishakuwa kama kaburi. Maneno ya watu wanayozungumza, mimi tena ndio nimekuwa kama sifai. Hapana, damu ya Yesu imemwagika msalabani kwa ajili yako, na neema bado ipo. Imradi bado Yesu hajaja, neema bado ipo. Haleluya! Mradi Yesu bado hajarudi, neema ya wewe kukikimbilia kiti chake cha rehema ili uongezewe na kupata hiyo neema bado kipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kikimbilieni, neno la Mungu linatuambia tukisogelee kile kiti cha rehema, na unausogee kwa ujasiri, usiogope kwamba nimefanya hiki, nimefanya hiki. Unaanza kuyahesabu makosa yako, unaanza kuzihesabu dhambi zako, unasema nitasamehewa kweli? Hebu angalia hiki nilichomfanyia huyu, nimemfanyia huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini nilifanya hiki. Mungu yuko tayari kukusamehe. Na uiangalie damu ya Yesu imemwagika kwa ajili yako, kwa ajili ya kukusamehe. Unatubu na kuacha na kusema mimi nimeamua, nimeacha, na unaanza kuenenda tena upya, na utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nafsi yako sasa inakuwa imepatana na Mungu. Mungu sasa anaweza kuzungumza na wewe, anaweza kusema na wewe. Ndio maana ninasema hata tunapolala tuingie katika toba, kwa sababu Mungu huwa anasema na sisi hata kwa ndoto. Na nafsi yako inapokuwa safi, ni rahisi sana Mungu hata kuzungumza na wewe kwa njia ya ndoto, hasa kama Mungu amekuita kama nabii. Maana Mungu anamwambia Musa, akiwepo nabii kati yenu mimi nitazungumza naye kwa ndoto, kwa maono. Lakini Musa mtumishi wangu nitakuwa nazungumza naye moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe nitazungumza na wewe, ikiwa ni nabii nitazungumza na wewe kwa ndoto na maono. Kwa hiyo ikiwa una wito wa kinabii, hata kama hujui unao, lakini wewe ni nabii, una wito wa nabii, lazima uwe kila wakati katika toba. La sivyo unaweza ukatumika tena na adui kuleta kitu ambacho sio, na ukasema mbona mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa nini sasa nimeona hiki ambacho sio chenyewe, mbona hakijawa? Umeona? Kwa hiyo ni lazima kukaa katika toba mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nafsi yako iwe safi, itakasike, jicho lako litakasike. Hilo ndio jicho lako litakasike. Lakini sasa hilo jicho likiwa na giza, mwili wote unakuwa na giza. Nafsi yako ikiwa haina utakaso, nafsi yako ikiwa na giza, basi mwili wako wote una giza. Na 35 neno la Mungu nasema, angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Kwa nini neno la Mungu nasema tuangalie mwanga usije ukawa giza? Kwa sababu Mungu anajua sisi ni wanadamu. Anaelewa hilo. Yeye alishaishi na pamoja na sisi. Alishaishi pamoja na sisi, alikaa pamoja na sisi, alivaa mwili wetu wa kibinadamu, na alijua ya kwamba sisi tunaweza na Mungu alitukirimia jina lipitalo majina yote ambalo lituachia jina la Yesu. Na sio hiyo tu, akatupa urithi, akajifanya kuwa mwana ili sisi tuwe wana. Unajua ni ngumu sana kuanza kutafuta jinsi ya kumuelewa Mungu. Akajifanya kuwa mwana ili sisi tuwe wana kupitia huyo Yesu Kristo ambaye alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe.